Ndugu zangu, siku ya leo tunataka tuongee kidogo na Goodluck. Okay, Goodluck, pale ulipo kwanza unaweza ukatupa kidogo historia ya maisha yako kwa ufupi.
Kijana wa Kikristo aliyempa Yesu maisha yake, aliyeamua kutumika kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Huyo ni Goodluck.
Sasa Goodluck, iliwahi kutokea skendo kwamba Goodluck amewahi kuimba Bongo Flava. Manake kwa maana kama ulikuwa unaimba Bongo Flava manake ulikuwa hujaokoka. Je, unaweza ukatuambia mwaka gani ambao ulikuwa pia umeokoka?
Goodluck nilimpa Yesu maisha yangu mwaka 2005.
Sawa, nashukuru kwa sababu tumefahamu umeokoka mwaka gani. Lakini unahisi ni kwa nini sasa kilikuwa kinaongelewa sana skendo za kwamba wewe ni Bongo Flava, wewe yani kuna uwezekano labda hujaokoka? Unahisi ni kwa sababu gani? Maana unaweza ukatufafanulia kidogo.
Kuanzia uvaaji wangu, namna ambavyo nilikuwa naongea, natembea, kila mtu alikuwa akiniangalia anasema huyu muhuni tu. Bongo Flava. Kwa nilitambulika kama Bongo Flava kutokana na vile ambavyo nipo. Yaani kwamba huyu ni kijana. Wengi tumezoea wazee wetu kwamba waimbaji wa miaka hiyo, si unanielewa? Kaka, yani nitachoka hata kuzungumza, nisikilize.
Sawa, kwa tuseme maana yake kwamba hiyo ndo ambayo watu wengi sana ikawafanya waweze kuongea vitu vya namna hiyo.
Nimesikia wengi wana complain, wengine walikuwa wanaongelea, oh, unaona wimbo nibadilishe huu mpya latest ni Bongo Flava, sio hata Bongo Flava, ni kapuka na ni aina ya muziki kutoka Kenya. Ni kapuka wala hata si Bongo Flava. So nikutana na mtu ananiambia ni Bongo Flava na muangalia nasema okay, sawa.
Sasa hapa skendo ambazo zimezidi kuinuka sana ni baada ya wewe kupewa gari, zawadi ya gari. Nafikiri wengi wameliona hilo. Sasa baada ya wewe kupewa zawadi ya gari inaonekana kwamba yani uonekani tena mtandaoni. Sasa sijajua katika hilo unaweza ukaliongeleaje, kwa sababu jamii huku inazungumza sana hilo jambo kwamba baada ya hapo hatukuoni tena.
Ingawa kwa sasa wananisema vibaya, nami sishangai, najua ni ya wanadamu wayo.
Goodluck, sio kwamba wana kusema tu kwamba labda wanatunga, ni vitu ambavyo wote tuseme tunaona, kwa sababu tumezoea kuona kazi zako kwamba ukiimba ukifanya nini. Sasa sisi tumeona ukimya mkubwa sana, ndio maana watu wameanza kushtuka sasa kwamba kwa nini baada ya kupewa gari au zawadi ile alafu tunaona tena ukimya mkubwa sana, hatuoni kazi.
Usimtazame mwanadamu,
Unachoongea nafikiri uko active na uko sahihi kabisa kwamba hatuwezi kumtazama mwanadamu, ila mimi nimekuleta hapa kwa sababu wewe ni moja kati sasa ya wahubiri, kwa sababu wewe unahubiri kwa njia ya nyimbo, ndio maana nikakuleta hapa ili tuweze kupatapata tu vitu, tuweze kujua jua kwamba ni kwa sababu gani na ni kwa nini. Wewe kama wewe ndio unaweza ukatuelezea, kwa sababu uhalisia mkubwa sana unao wewe.
Boni Mwaitege Rose alikuwa anakaa miaka miwili hajaachia albamu
Okay. Sasa Goodluck, usije ukaniona labda mimi kama mbaya. Tufanye hivi kwamba wewe hujaona chochote huko mtandaoni sasa kuhusu hili jambo hili.
ni mengi nimeona,
Sasa hayo ndio ambayo tunatamani tuyajue na ndio ambayo mimi nimekuitia hapa ili tuweze kuyafahamu kwa undani zaidi na tujue ni kwa sababu gani na ni kitu gani kimefanya mpaka ukawa kimya, kwa sababu tunaweza tukafikiri tofauti na vile ambavyo wewe unafikiri. Kwa hiyo tungeanzia hapo hapo kama inawezekana.
labda ningeshamwacha Mungu.
Ningetamani unijibu fact na usitujibu kimkato mkato, kwa sababu hii Kitamba TV sio kwamba ni ndogo, ni kubwa na inaenda mbali zaidi. Kwa hiyo watu wengi sana hapo wanaona hapa. Kwa hiyo ningetamani unavyojibu basi jaribu kujibu vile ambavyo ingeweza kutupa majibu ambayo ni mazuri mazuri kidogo.
Siachi kuomba, Mungu si kiziwi.
Sawa, sasa Goodluck, hapo utakuwa umetuacha bado njia panda, kwa sababu bado mambo yatakuwa yanazidi kusemwa semwa sana. Kwa hiyo sijui unaonaje katika hilo.
Acha waambiane, wasemezane.
Sawa, basi naomba tu kaka, kwa heshima tu nijibu tu mimi Kitamba TV hapa kwamba nijibu tu mimi kama mimi kwamba kwa kipindi hichi manake kuna shida gani au kuna tatizo gani au kwa nini hatukusikii.
Mwaka wote huu hapa umeanza, nikawa tu niliupload nyimbo, niliupload Umeshinda Yesu, Nyakati na nyimbo nyingine. Lakini sikuwa nazizungumzia. Hata nikipost naweza kupost kipande tu nikaacha. Sikuwa
Sasa hapo manake unataka kutuambia kwamba tuseme kwamba wewe bado uko kwenye huduma, bado uko umesimama, manake bado unaendelea kumtumikia Mungu na bado kuna kazi ambazo unazidi kuzifanya, si ndio?
nimeenda kwenye mikutano mingi sana injili, sikuwa na post. Kama unafuatilia watu wa maeneo husika nilikokuwa naenda ndio walikuwa na hizo taarifa, lakini mimi binafsi nilikuwa sitoi taarifa. Nilikuwa hata nikiposti picha ni moja, afu muda mwingine wote unakuta niko
Basi tuseme kwa namna nyingine uko sahihi, kwa sababu sisi wasanii huwa tumezoea kwa sababu ya kuposti posti mambo yao, kuposti posti kazi zao. Kwa hiyo tuseme wewe hivi vitu hivi manake umeviweka pembeni sasa.
sikuona umuhimu wa kuongelewa.
Kuongelewa ni pamoja na kupiga picha, kuposti sana, kuonesha maisha yako yanaendeleaje, yani hapo ni kutafuta kuongelewa. Lakini ukikaa kimya ukanunua kwa mfano hata mahindi, usiposti unakula mahindi, hamna mtu atasema umekula mahindi, unanielewa?
Sawa, nafikiri issue kubwa sana hapa ambayo imesumbua watu wengi sana ni issue ya zawadi ya gari ambayo ulikuwa umeipata. Sasa hii ningetamani labda tuiongelewe kwako wewe, umeichukuliaje?
Kuna kaheshima fulani kalikuja kwangu, kwa ukoo wangu, kwa familia yangu, kwenye huduma yangu na kila kitu.
Sawa, sasa kwako wewe tunaweza kusema imekupa heshima, lakini kuna baadhi sasa ya watu ndio wameinuka sasa kwanza kuliongelea hilo jambo na kusema limekupotosha na kusema nifanye hivi. Je, unaweza kuongeleaje kuhusu habari ya marafiki ambao ulikuwa pamoja nao kwa kipindi kile na sasa hivi sasa?
Kwa sasa waniepuka, sina rafiki wa dhati.
Nashukuru kwa ushirikiano. Kwanza nafikiri tumeshajua mawili matatu. Mungu akubariki sana, endelea kupiga kazi ya Mungu.
Nawe ubarikiwe,
Amina kaka. Na ubarikiwe pia uliyetazama mpaka mwisho. Basi hakikisha umesubscribe, lakini pia comment, like au share. Ukisubscribe utakuwa umetisha zaidi, kwa sababu kila tunapoachia kazi utakuwa wa kwanza kuzipata. Asante.
najua yote yatapita.